على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: ولا تكونوا كالتي نقضت عزلها من بعد قوة أنكاثا. Al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'ani takatifu, wala takunu, wala musiwe, kallati, kama mwanamke ambaye naqadat azlaha, aliyefumua ususi wake, aliyefumua pamba yake alokuwa akiisuka, aliyefumua kamba yake aliyoisuka, aliyefumua nywele alizokuwa akizisuka. Kivipi? Mbona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya aya hii, wala musiwe mfano wa mwanamke aliyekuwa akifumua kamba yake au nywele au ususi wake alokuwa akiusuka, ambao ulikuwa baada ya hapo min ba'di quwwa, baada ya kusukwa ile kamba au kigwe au pamba, ilikuwa ni kamba iliyokuwa imara, ankatha, ikawa ni yenye kufumuka fumuka na kuwa dhaifu. Aya hii ni katika mifano iliyopigwa na Mwenyezi Mungu kupigiwa wanadamu, na yatakikana makini uielewe mifano ya Mwenyezi Mungu ndipo ufaidike nayo. Tuangalie haya maneno kwanza. Neno la kwanza, an-naqdhu. Naqdhu kilugha nao ni intithar al-abd au al-aqd. Intitharu al-abd ni kufumua mja, min albina, yani kuvunja vunja jengo, walhabl, na kuifumua kamba, waliqdi, na kukifumua kile walichofungiana kutokana na ahdi. Kwa hivyo neno hili limebeba zote maana tatu: kuvunja vunja jengo, kufumua kamba ambayo ulikuwa umeifuma kama usitu na mengineo au nywele, na vile vile kwa maana ya tatu kuvunja ahadi. Neno hili la naqdhi linaachiwa katika maana hizi tatu. Kitu kingine ni azli. Azli kwa ufupi ni insaj, kufuma. Ndiyo hapa akaambiwa naqadat azlaha, aliyefumua Kile alichokuwa akikifuma. Sasa kwa aya hii hatwendi mbali sana tukataka kutafsiri yote, twende hapa katika ahadi na kuvunja ahadi, Kusuka na kufumua. Nani aliyepigiwa mfano hapa? Hakuna mwingine aliyepigiwa mfano isipokuwa sisi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innana, hakika sisi, kunna qabla qalil, tulikuwa kwa muda uliokuwa mdogo kabla haijaingia Ramadhani. Naqul, tulikuwa tukisema kwa dhati ya roho zetu ili kuukaribisha mwezi wa Ramadhani, tukisema haya, Ramadhani fika, tukupokee vizuri. Wa qabla qalil, na kabla ya muda mdogo kuingia Ramadhani imeingia, kabla hajaisha bado muda mdogo, tukawa vile vile naqul, tunasema kwa dhati ya roho zetu vile vile kama tulivyokuwa tukisema Ramadhani yajaingia, tukiiambia karibu, na tukawa wadaa, tunaiaga. Kwa siku kadhaa hivi tulikuwa twaiaga Ramadhani. Kuna walokuwa wakiiaga huku na masikitiko, na kuna kuwa walokuwa wakiiaga huku wana furaha. Walokuwa wakiiaga na sikitiko ni sikitiko la kuondokewa na mpenzi aliyekuwa amekuingia katika moyo wako. Kwa dhati ya moyo wako ulikuwa ukimpenda kipenzi chako huyu Ramadhani, leo akuondokea, huzuni imekuja. Na kuna walioondokewa na mgeni huyu wakimuaga wakiwa na furaha, dhiki ya njaa imetuondokea, ondoka tena tule mchana, ondoka tena asubuhi saa 2 tuwe tushakula, ondoka tena tule viazi vya saa 10, ondoka tena tule na usiku. Hawa walikuwa na furaha zao. Hawa ni wawili waliokuwa na furaha wako, mmoja ana huzuni ya kuondokewa na mgeni huyu na mwingine ana furaha ya kuondokewa na mgeni huyu. Kabla qalil kunna nuwaddi', kabla muda mchache haijaondoka tulikuwa tukiiaga. Kisha baada ya hapo sisi tukawa ni wenye kutoka, sote tumetoka ndani ya Ramadhani, alokuwa na furaha ya kuondokewa nayo na aliyekuwa na huzuni ya kuondokewa nayo, sote tuko nje ya Ramadhani. Kaa ukijua Ramadhani ilikuwa ni soko, soko ambayo rahiba man rahiba wa rabiha man rabiha, alikaribisha aliyekaribisha soko hiyo na akafaidika aliyefaidika na soko hiyo. Wa khasira man khasira, na kuna aliyepata hasara akapata hasara. Fi dhalika suq, katika soko hiyo. Ni suq ya msimu iliyotujia sisi wanadamu, tuchume, tuangalie tumefaidika na nini katika chumo la soko hii iliyotujia ya msimu. Kila mmoja anapiga hisabu baada ya biashara aliyofanya na Mungu wake ndani ya mwezi huu. Kuna anayepiga hesabu akiangalia ni zipi bidhaa nilizozivuta zikaingia kwangu mimi na zikanifaidisha, na kuna wanaohesabu hasara, bidhaa zilikuwa pale bei rahisi, sikununua chochote wala sikuuza chochote. Soko, hal adullukum ala tijara tunjikum min adhabin alim, awwalu shay tu'minuna billah.
Kitu cha kwanza katika biashara hii ya Mungu ni kumwamini Mwenyezi Mungu, na kumwamini Mwenyezi Mungu ni kule kumcha Mwenyezi Mungu ambako wewe mwanadamu ta'malu bi ta'ati llah, utafanya kwa taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala ilmin min Allah, kwa ujuzi utokao kwa Mwenyezi Mungu alivyokufunza kuifanya ile taa, rajaan lithawabillah, kwa kutarajia thawabu za Mwenyezi Mungu. Hivyo ndiyo biashara wewe na Mola wako. Watatruku al-ma'siya ala khawfin min Allah, kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umefanya kwa kumcha Mwenyezi Mungu ukayaacha maasia. Hii ndiyo soko iliyokuwepo kwetu sisi ndani ya mwezi mzima, khaufan min iqabillah, kwa kucha mateso ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kila mmoja ana hesabu yake kwa soko iliyopita ya msimu. Kuna anayehesabu hasara na kuna ambaye anahesabu ya matarajio ya thawabu nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa hali ni hii, tukae tukijua, ilamu ayuha alahibba, jueni ewe vipenzi, ya kuwa soko imepita, lakini soko hii sio kwamba ndiyo basi biashara na Mungu imeisha. Fala zala rabbu dunya mawjud wa ma damat alhayat baqiya, na maadamu maisha yamebakia, biashara yako na Mungu haijaisha. Fanafsu libadat, ibada hiyo hiyo uliokuwa ukiifanya ndani ya malantana iko. Ikiwa ulikuwa waswali ndani ya Ramadhani, sala iko ndani ya malantana, faradhi ipo, sala tano zipo za kila siku, hakuna sala iliyoondoka kwa kuingiliwa na malantana. Sala za sunna zipo, hakuna sala ambazo tutasema hakuna sunna ndani ya malantana. Utakuta mchana zipo sunna na usiku zipo sunna. Kwa hivyo hatuwezi kusema biashara imeisha. Ule ni msimu uliokuwa na faida kubwa zaidi, lakini biashara yako na Mungu iko, mlango uko wazi. Saumu hazijaisha, kwa sababu twajua tukimaliza Ramadhani tu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katutangazia tangazo la faida kubwa ya kuwa mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani kisha kafuatisha na siku 6 za mwezi wa Shawwal, atahesabiwa mja huyo ni kama aliyefunga mwaka mzima. Kwa hivyo bado saumu hazijaisha, tuko na Jumatatu na Alhamisi, vile vile tuko na ayyamul bid, siku nyeupe, tarehe 13, 14, 15, ni saumu zipo. Kuna siku nzuri zitakuja ndani ya mfungo tatu, na hapo kuna siku kubwa tuna yaumu Arafa. Kuna siku zitakuja ndani ya mfungo 4, na tunayo siku nzuri sana. Siku gani? Ashura, tutaipata hapo, na siku nyinginezo. Ziko siku nyingi, hatuwezi kusema msimu umeisha wa biashara sisi na Mwenyezi Mungu basi. Kwa hivyo Mungu, hawa ndio waja wako Bwana Mungu uliokuwa nao katika Ramadhani wakikatikiwa kwa ibada yako. Ewe Bwana Mungu, leo ndio hawa wameimaliza ibada yako, wape moyo wa kuendeleza ibada yako hata nje ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ataka kushuhudia yale mulomuonyesha ndani ya Ramadhani yawe yatadumu ndani ya malantani. Ndipo Bishr Al-Hafidh akawahi kuulizwa, rajulun, mtu yajtahidu fi Ramadhan, anajitahidi ndani ya Ramadhani, akajipinda ndani ya Ramadhani, akasali, akafunga, akatoa sadaka, akafanya mema haya na yale, lakini ilipotoka Ramadhani akayaacha. Bishri alipoulizwa swali hili, wasemaje huyu mtu? Akasema, kunu rabbaniyin la takunu ramadhaniyin, au kun rabbaniya wala takun ramadhaniya. Usiwe wewe ni mtu wa Ramadhani tu ibada yako. Kun rabbaniya, kuwa mtu wa ibada ya Mola daima. Usiwe mtu wa ibada ya Mola Ramadhani. Hivi ndivyo alivyojibu. Kwa hivyo hii ni message inayokuja kwetu sisi, ikiwa tuliacha kila aina ya ujinga, tukaacha kila aina ya upuzi ndani ya Ramadhani, fayambaghi lana nafsa tabia allati amalnaha an nuamilaha kharija Ramadhan. Nafsi ya tabia tulokuwa ndiyo tunaamiliana nayo ndani ya Ramadhani ibakie nje ya Ramadhani, iwe ndiyo maamiliano yetu. Ndiyo maana ya aya hii, usiwe mfano wa mwanamke aliyekuwa akisuka nywele kisha akimaliza kusuka azifumua. Twapigiwa mfano huu namna tulivyojitahidi ndani ya Ramadhani, tukajenga ibada yetu ya sala, tukajenga ibada yetu ya saumu, tukajenga ibada yetu ya sadaka, tukajenga ibada yetu ya kupendana, tukajenga ibada yetu ya kuamiliana vyema mpaka Ramadhani yatoka. Sio sasa yatoka kwamba sala bye bye, saumu bye bye, bwana, mambo ya kusikilizana hakuna tena bwana, bye bye, kila mtu kivake. La, shida tulizokuwa tunazitambua kwa wenzetu ndani ya Ramadhani ndizo zile zile twafaa tuzitambue nje ya Ramadhani. Ulokuwa wawatendea wema ndani ya Ramadhani, maadamu wanazo zile shida, simama vile vile uwatendee wema katika malantani. Ulikuwa umepatana naye ndani ya Ramadhani, endelea kudumu naye katika mapatano nje ya Ramadhani. Usione kwamba mashehe, makhatibu, wanavyoni, kila mmoja alikuwa anasihi wenzake, jamani waloteta wapatane, jamani walofanya hivi wasameheane, hivi na vile. Sasa usifikirie kwamba wapatane kwa kipindi cha Ramadhani, wapatane wadumu kupatana, ndivyo kusudio linavyotakikana. Sio leo Ramadhani ishatoka basi yeye asema hey, bwana yarudi pale pale ngoma chembelezo watu wa visiwani ziliyala nyangwani, vita varudi mahali pake. La, ikiwa ulipatana ndiyo umepatana mwenzangu, usirudi katika makosa. Ndiyo maana ya maneno haya. Tusifikirie ya kuwa sisi huwa kufanya ibada kwa muda fulani, kisha ikifika muda fulani ndiyo basi. Basi Ramadhani ilipokuja, ilikuja ikiwa na watu wawili, au ilipokewa na watu wawili katika hii Ramadhani, na wao wawili pia wakajigawanya.
Itakapotoka Ramadhani. Wanasema wanavyoni, qismun dhaqul aqila, kuna kundi lilionja ufahamu kwa Ramadhani ikaingia katika akili zao. Wadhak qismul qais, na kikundi hiko ni kikundi cha wenye akili, wale aliyowataja Mtume sallallahu alayhi wasallam, alqaisu man dana nafsa, mwenye akili ni yule aliyeishusha nafsi yake. Tukisema kuishusha ni kule kuifanya nafsi yake ameitia hatamu, aipeleka, aivuta, akaipeleka msikitini, aivuta akaipeleka kwenye sadaka, aivuta akaipeleka katika qiraatul Quran, aivuta aipeleka katika adhkar. Mandana nafsahu, aliyeitia hatamu akaishusha ikawa ni yenye kufuata nafsi yake. Hiki ni kikundi cha kwanza kilichoipokea Ramadhan, nacho kinaitwa Qismul Qais, kismu cha wale ambao wako katika kundi la wenye akili, alladhina ambao afadhu min hadha ash-shahr, walimiminika wakaingia katika mwezi huu, wakabeba kila aina ya twaa na wakaogelea katika twaa zote. Hawa ndio ambao ni kundi la kwanza. Wa kharaju minhu, na walipotoka katika huo mwezi baada ya kuogelea katika twaa tofauti, wa kharaju minhu biluhudi, wakatoka katika huo mwezi na ahadi, kumwahidi Mola, ulivyotuona ndani ya Ramadhani twakuahidi tutaendelea nayo. Waluqud, na mafungamano ya kuwa vile tulivyoyafanya yale tutayashikilia. Hadha qism, hili ni kundi lililoipokea Ramadhani. Kundi la pili, wa qismun, na kismu kingine al-ajiz, ni kikundi cha kushindwa, al-khasir, kikundi cha kuhasirika. Wa huwa alladhi dakhala ash-shahra, naye ni yule ambaye aliingia katika mwezi, thumma, kisha akawa yaudu ila saa, akawa yeye anarudi katika lile lilokuwa likimchunga za yale yale yake ya zamani. Ameingia katika Ramadhani na taa, lakini tayari ana na mafungamano ya yale nje ya Ramadhani. Kabla ya Ramadhani alikuwaje? Alikuwa mbaya, alikuwa mwizi, alikuwa akitusi watu, alikuwa hatoi sadaka, alikuwa kazi yake yeye ni kuleta ugomvi katika mtaa. Kwa hivyo ile ni ahadi pia ameizuia kwamba watanifanye Ramadhani, nikimaliza audu ila ma taallaftu, narudi katika lile ambalo mimi nimejizoea. Akaishika ahadi yake ya mabaya, asema firaran, akiwa anakimbia, wa muqarriran, na akiwa anakariri, ila an yauda ila nashatihi, ili kurudi katika nishati yake ya zamani. Hili ni kundi ambalo pia lilipokea Ramadhani, lakini likawa ni khasira ajizan, limehasirika na limeshindwa. Ndiyo Mtume akwambia ni wal ajizu, na aliyeshindwa. Kule tumeambiwa alkaisu, mwenye akili ni yule ambaye kaishusha nafsi yake akaitia hatamu akaikokota katika twaa. Wal ajizu, na aliyeshindwa, man atbaa nafsahu hawa, ni yule aliyefuatisha nafsi yake hawa, yani kana kwamba alimwambia Iblisi, we utafungwa, hatutaonana tena, kaa pending. Na leo tayari kuko wazi Wanahagiana na Iblisi na kukosa siku nyingi mwenzangu. Ndio huyu ambaye anazingatiwa kuwa ni ajiz khasir, kwa sababu atbaa nafsahu hawa, kaifuatisha nafsi yake hawa zake. Hivi kuna wangapi saa hii washaeka oda ya mongoka? Kuna wangapi saa hii washaagana na wasichana? Niambieni kiwa nasema urongo. Hadhihi tabia maalufa indana, hizi ni tabia zijulikanazo na zilizozoeleka kwetu sisi katika miji yetu hii. Angalia ufisadi utakavyoenea katika ardhi ya Mungu hii, ambapo watu wana furaha kwa kuwa wamemaliza mwezi salama salimini, lakini wengine wageuza zile furaha kwa kuwa watatumuudhi Bwana wa furaha. Allah aliyekupa furaha, wewe wamgeuzia furaha zake, wamletea hasira. Ndivyo ilivyo mitaa yetu na ndivyo ilivyo miji yetu. Jamani, hebu tuzingatieni. Wewe wataka kujitilia saini au kujiweka katika lile sieve, chujio lile. Maanake katika watu kuna watu ndani ya Ramadhani wamejibaini wenyewe kama waliotiwa katika kichuja kile au chungio. Kawaida unga utapita, ukifanya hivi unga utapita, na kundi vijiwejiwe, uchafu uchafu utabakia juu. Sasa hawa ndio wanaojionyesha katika hiki kichuja cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa wao wamekuwa kundi, uchafu, punje zile ambazo haziwezi kupita. Hawakuwa unga uliokuwa laini. Ikiwa ni chapati itafanyika, ikiwa sijui ni mkate fulani utafanyika, unga uliokuwa laini. Hawakuwa unga, wamebakia kuwa kundi. Na ndio hawa sasa wanajionyesha kuwa wamebakia juu ya kikuja. Ndugu Waislamu, tumzingatieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushukuru Mungu sana wewe kwa kuwa amekuletea Ramadhani ukaipata. Kuna mwenzako Ramadhani yapiga hodi naye yuaondoka, na alikuwa anaitamani. Wewe Allah akakupa nafasi ya kutubia taubatan nasuha, wewe ukaiharibu taubatan nasuha, yamalizika Ramadhani warudi katika maasi. Si tabia njema kabisa, wala si mwendo mwema, wala si sura nzuri kwa Muislamu. Muislamu anatakikana awe mtu wa kisawasawa. Usitukue mfano huu wa huyu mwanamke ambaye amepigiwa mfano. Wanamufasirina wakasema huyu ni mwanamke alikuwa Maka akifanya shughuli kama hizi, kama ilivyokuja riwaya ya Ibn Abbas, lakini haikusihi. Kisha ikaja riwaya nyingine katika sababu nuzuli ya Sadi, asema kuwa sababu ya kuteremka alikuwa ni mwanamke yuko Maka, kanat ta'zilu fa idha abramat, pindi akimaliza kusuka kazi yake yeye azlaha naqadat, kile anachokifuma hukifumua. Akasema maneno haya Sadi. Wengine nao akasema hiya mraatun, ni mwanamke hamqa, aliyekuwa mjinga. Sasa ikiwa ni mfano umepigwa wa mwanamke aliyekuwa mjinga, kisha mfano huu tukaletewa sisi, wajiweka wapi na mfano huu aliokupigia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe uliyefanya ibada, ilipomalizika ibada ukaja katika maasi, waingia katika wajinga, ni Mwenyezi Mungu alikupigia mfano, basi ni mjinga ikiwa wewe una oda ya ulevi aina yoyote au oda ya maasia au appointment yoyote ya maasia, jua wewe ni katika wajinga, kwa ushahidi wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wanavyona nasema kanat hamqa, alikuwa ni mjinga. Na riwaya nyingine nasema waqila hiya imra'atun hamqa ismuha Raita, alikuwa ni mwanamke mjinga, hana akili, jina lake akiitwa Raita bin Saadi bin Taimi al-Qurashiyya, alikuwa ni Mkureshi. Fashabahu huna, hii tashbihi iliyowekwa hapa na Mwenyezi Mungu muayyanun, imekuja kuainisha. Kisha wanaviona katwambia, hata kama Al-Qarhi anasema hata kama hakuweko huyo mwanamke, tuseme hakuweko, lakini Mwenyezi Mungu kapiga mfano ili wanadamu wabainikiwe, kwa sababu mifano katika Qur'ani inapigwa kwa wenye akili, liyusrifahum, ili iwaondoe wao, minalfi'li alqabihi, katika tendo ambalo linachukiza waliache, ila alfi'li, kuwapeleka katika tendo au wadua, na kuwaita wao, ilaihi, watu hao, idha kana hasana, ikiwa hilo tendo ni zuri. Kwa hivyo amthal ndani ya Qur'ani zikipigwa, hata kama mushabbah na mushabbah bihi, yule mushabbah bihi awe hayupo, ametajwa lakini hayupo, basi ka ukijua kawaida ya Qur'ani mifano ikipigwa hupigwa liyusrifa al-aqila, kumuondosha mwenye akili. Idha kana al-fi'la al-qabiha, ikiwa lile tendo ambalo amepigiwa mfano nalo ni baya, yatrukahu, aliache. Wadua, na kumuita kwa huo mfano hupigwa wa kumuita mwanadamu, idha kana alfi'la hasana, ikiwa tendo ni zuri. Sasa huu mfano uliopigwa hapa, sawa awe huyu mwanamke alikuweko au hakuweko, lakini tumeelezwa ya kuwa usiwe mfano wa huyu, kwa sababu mwenye mfano wa haya mambo kama haya ni kama asiyekuwa na nani na nini akili. Ni kweli wewe upande thawabu zako mlima nyingi sana ndani ya Ramadhani, yamalizika Ramadhani ukashika mtarimbo, wavunja mlima wa thawabu yako, wavunja nyumba yako uliyoijenga kwa vyuma vya kisawasawa, bloki zile nzito na chokaa yenyewe simiti, ukachagua nambari 1 ukaijenga sawasawa nyumba ile, yamalizika kukamilika nyumba, washika mtarimbo, waanza katika msingi wavunja. Ni akili? Si akili, si akili. Kwa hivyo tung'ang'aneni, tulinde tuliyoyajenga, nyumba tulizozijenga kwa Allah subhanahu wa ta'ala tuzilindeni, tulizozijenga kwa sadaka, tulizozijenga kwa sala, tulizozijenga kwa tangamano, tulizozijenga kwa kusoma Qur'ani na adhkar, tuzibakisheni pale pale. Muonyesheni Mungu mulivyokuwa mkihudhuria jamaa, muhudhurie vile vile jamani. Mulivyokuwa mkisoma Qur'ani, musome vile vile. Mungu ni wa Ramadhani na nje ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mema na kuyafuata na kuyaepuka yote ambayo yatatubomolea thawabu zetu na kuyashika yatakayoendeleza thawabu zetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani.